Na huko eneo la Mlandizi, dereva wa lori la Dangote anusurika kifo pamoja na taniboi wake katika ajali mbaya ya lori iliyotokea maeneo ya Mlandizi. Wasamaria wema pamoja na kikosi cha uokoaji watumia grenda kukata gari ili kumtoa dereva na taniboi wake. Dereva wa lori la Dangote aeleza ajali ilivyompata na kunusurika kifo.
Assalamu alaikum wana umoja wa madereva Dangote Transporter Tanzania Limited Mtwara. E bwana, hili eneo ni eneo la Mlandizi Polisi. Ukiwa unashuka hapa, hii ni gari ya Dangote upande wa Pisbeti, gari ya Dangote eneo upande wa Pisbeti. Hii gari ni ya Bwana Sadiki Sadiki. Bwana Sadiki Sadiki imepata ajali jana asubuhi. No. Jana usiku. Jana usiku majira ya saa 3. Jana usiku majira ya saa 3 ni kama mnavyoiona jinsi ilivyo. Miguu juu, mzigo chini. Yaani imelalia mgongo. Ndiyo hali jinsi ilivyo, na dereva ametokea hapa mnapoona. Ametokea hapa mnapoona. Hali ya dereva. Hali ya dereva Bwana Sadiki ndo huyu. Tunashukuru Bwana Sadiki.
Yeah.
Hebu naona waelezee wana umoja hapa kwamba ilikuwaje kuwaje na nini.
Ndio. Hapa baada ya kufika pale kwenye tuta pale juu hapa nani hapa?
Na ndizi.
Mlandizi hapa.
Wewe angalia tu.
Baada ya kufika kwenye tuta hapa juu hapa Mlandizi hapa. Mbele yangu kulikuwa kumetangulia basi moja inaitwa Fiesta. Tulikuwa tunaongozana. Sasa hapa chini hapa kuna daraja la kuingilia hapa polisi. Ghafla mimi nafika darajani, yule alikuwa anitangulia mbele akakamata breki za ghafla, yani maana kwa maana basi ikawa imekamata breki za ghafla ikawa imesimama. Wakati mimi naendelea kupunguza gia, napunguza napunguza ili nifikie malengo ya kusimama, tayari na breki nimesha kanyaga, bado ikawa imeshindikana. Kwa hiyo nikakwepa, nikaitoa gari, nikampa nafasi yeye ili kwa hiyo kwenye kumpa nafasi gari ikapata, ikageuka, ikabiruka.
Sawa, ni ajali. Kwa hiyo ulichomia labda umueleze madereva zaidi ulichomia ni kitu gani, mpaka sasa hivi uko katika hali gani?
Nilichoumia ni mguu ambao ulikuwa umefinywa pale na nilikuwa nimekaa pale ndani ya masaa 3 bado sijapata huduma yoyote.
Onyeshe kidogo hapo.
Yaani watu wanahangaika kunitoa pale ilipofinya pale.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa pale masaa 3 kama na nusu mpaka wamekuja kufaulu tayari na hata mimi network imeshapotea.
Na huyu ndo kijana aliokuwa naye kama mnavyomuona mkono. Mkono ulipata madhira kama haya na mwanae mmoja yuko hivi. Hawa ndo wasamaria wema ambao walimtoa kwa kutumia nini bwana?
Blender, majenereta na nguvu ya polisi na sisi wenyewe kimoja tukajishughulisha kutoa ubinadamu, shoka, vifaa vyote vimetumika kuanzia saa 3 ya usiku mpaka saa 6, saa 7 kasoro ndo tumeondoka.
Mandimbo, mabomba.
Yeah, kiongozi.
Sawa, kwa maelezo ya dereva anakuambia ilibakia kama dakika 10 akate moto kwa sababu alikuwa katika hali moja mbaya sana.
Joto, kabanwa, hajakaa vizuri kwa balance, mwili umejipinda, hawezi kujinyoosha.
Sababu alikuwa aning'inia. Alikuwa aning'inia, mguu aning'inia.
Kujinyoosha ni laani, kujinyoosha ni amani.
Alikuwa yuko juu aning'inia.
Binadamu unapojinyoosha huko, lakini kae kwa sehemu moja tu, yani sehemu moja tu, huwezi kujinyoosha.
Jamani, mpaka sasa ni majira ya saa ngapi?
Yaani hiyo yani sio kutoka mtu.
Kwa sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi
Sasa hivi ni saa 4 kwa sababu mimi ndo nilikuwa napita maeneo haya kwa muda huu, ikiwa leo tarehe 27 mwezi wa 12 ndio nikakutana na kisanga kama hichi. Sasa nikaona hakuna ripoti yote iliyotolewa kwenye grupu, nikiwa kama nimeguswa na tukio hili na ni dereva mwenzetu na ni kitu ambacho cha kushirikiana. Kwa hiyo viongozi, wana umoja, madereva kwa jumla, habari ndo hii. Hili eneo ni Mlandizi ukiwa unashuka kuelekea Vigwaza. Nikiripoti kutoka maeneo ya Mlandizi, ni mimi DKB 150 Zuberi Mbwana.
Asanteni, shukrani iliyoyote ni kwamba dereva mzima hana wasiwasi na tatizo ni mguu. Kwa hiyo baadaye labda aende akafanye check up kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nashukuru, asanteni sana.